Watu wengi tumekuwa na mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na kiumbe huyu wa baharini aitwaye pweza. Wengine kwenda mbali zaidi na kumtumia katika masuala ya kuleta nguvu na nini. Lakini siku ya leo nakuletea sifa zinazomfanya pweza kuwa kiumbe wa tofauti zaidi baharini. Sifa ya kwanza ya pweza ni mnyama mwenye akili sana na uwezo wa kutatua matatizo. Unaambiwa kwamba pweza ana uwezo wa kushika vitu mbalimbali na mara nyingine hutumia vifaa kama matofali kama silaha. Lakini pia wanasayansi waliwahi kumchukua pweza na kumweka katika puzzle fulani ambayo ilimhitaji aweze kutoka kwa kutumia njia moja tu, lakini huwezi amini pweza aliweza kufanya hivyo. Lakini sababu nyingine pia, pweza ni kiumbe mwenye uwezo wa kubadilisha rangi kama ambavyo alivyo kinyonga, hivyo hivyo ndivyo alivyo pweza. Mara nyingine ana uwezo pia wa kuchukua shape mbalimbali, labda ya mawe, anakuwa kama hivyo. Lakini pia pweza ana mikono minane yenye vifungo ambavyo vinamsaidia kushika vitu kwa urahisi sana, ambavyo ni ngumu sana kumtoa akishika vitu. Vifungu hivyo vinamwezesha kuwa na hisia kali sana kama ilivyokuwa kwa mende anavyotumia papasi zake. Lakini pia pweza ana uwezo wa kujitenga na mikono yake pale anapokutana na hatari kama ilivyokuwa kwa mjusi. Pweza pia mikono yake inaweza katika na kujiunga upya baada ya muda, yani inakuwa tena upya. So hivyo tu, lakini pia pweza ana uwezo wa kuvuka maji kwa spidi kubwa sana kama inavyokuwa propela katika mitumbwi au fiber mbalimbali, ndivyo ilivyo kwa pweza. Pia ana uwezo wa kukimbia spidi kubwa sana ndani ya maji. Uwezo huu wa kukata maji kwa haraka zaidi unaitwa jet propulsion. Na sifa kipekee zaidi ya pweza, ana mioyo mitatu, yani kuacha wanyama wengine ambao wana moyo mmoja mmoja, lakini pweza yeye ana mioyo mitatu. Moyo wa kwanza ambaye ni moyo mkuu, kazi yake ni kusukuma damu ndani ya mwili wa pweza, lakini damu hii haisukumwi ndani ya mishipa peke yake, lakini pia katika sehemu nyingine ya mwili kama ngozi na nini. Lakini katika kuongezea hapo, katika huo moyo mkuu ambao unafanya kazi hiyo pia, pweza amekuwa na damu ya blue kutokana na seli zake kuundwa na madini tofauti na seli nyingine za viumbe wengine wa kawaida. Lakini pia mioyo mingine miwili alionayo pweza yenyewe inafanya kazi ya kuchuja oksijeni inayopatikana ndani ya maji, yani kupitia zile gills. Hayo ni machache kuhusiana na pweza. Hakikisha unaifollow Teembo TV. Jina langu naitwa _Manyama.